Dalili za mwisho wa dunia kama ilivyotabiriwa na maandiko katika vitabu mbalimbali vitakatifu vimeanza kujitokeza kwa kuibuka vitendo ambavyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu Paul Phillipo, Kibaha mjini, mkurugenzi wa Mungu Anaweza Mission International.
Mtumishi Paulo Phillipo wa mjini Kibaha ametoa wito kwa binadamu kuushinda uovu huo kupitia maombi na kukimbilia msaada wa Mungu.
Niko hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia masuala yanayoendelea hasa duniani, ila sisi tunalenga kwenye taifa letu kuhusiana na hili janga ambalo linaikumba dunia kuhusiana na vijana wanavyoharibika kuhusu ushoga na usagaji. Kimsingi ni kwamba mambo haya ni mambo ambayo muasisi wake ni mwovu Ibilisi Shetani, kwa sababu Mungu alipokuumba mtu alimuumba kwa mfano na kwa sura yetu, tukisoma sura ile ya Mwanzo 1:26. Lakini ukienda Mwanzo ile sura ya 3 ndio nakutana na uharibifu unaanza pale nyoka anapomjaribu mwanamke, anamwambia ati haya ndio Mungu aliyosema. Ndio hapo uharibifu ulipoanzia. Uharibifu haujaanza leo, umeanza siku nyingi. Lakini ili sasa tuangalie namna gani tunawasaidia vijana wetu wa Kitanzania, ni lazima tutambue kwamba huu kwanza ni uovu ambao hawezi ukalindwa na bunduki, hawezi ukalindwa na fimbo. Ni uovu ambao unatakiwa kudhibitiwa kama Mungu alivyoanzisha, manake anatakiwa kuudhibiti Mungu mwenyewe kwa kuwafundisha watu ukweli kuhusu neno la Mungu, tukianza na vijana wetu, hasa watoto wadogo. Lengo kubwa kama mimi mtumishi wa Mungu na ni mwalimu wa vijana wengi na natamani niwafikie wengi wa Tanzania, kuwaambia kwanza tusiwahukumu kwa kile wanachokifanya, kwa sababu sio wao ni mharibifu. Kwa hiyo tuwafundishe elimu ya kimungu kama neno la Mungu linavyosema kwenye waraka wa Yohana ile ya 2 na mstari wa 14, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu, nanyi mmekwisha kumshinda yule mwovu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa hiyo pointi ninayozungumza hapa ni pointi ya kijana kukaa na neno la Mungu ndani ili aweze kushinda uovu. Lazima neno likae ndani, kwa sababu shetani anawataka vijana, Mungu anatutaka tutumie kama vijana, lakini huyu ibilisi anawatumia vijana kuwaharibu. Kwa hiyo elimu zake zinaingia kwa mbinu mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kinachotetea ushoga na usagaji kinaitwa kitu kinaitwa haki za binadamu, lakini kimsingi sio haki za kibinadamu, ile kinaitwa haki za uharibifu wa binadamu. Narudia tena Kiswahili, haki za uharibifu wa binadamu, kwa sababu haiwezekani Mungu akaumba mtu mume na mke, alafu leo wewe unatetea haki za binadamu, mtu mme kwa mme awe anafanya tendo la ndoa au la ngono, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Mungu hajaumba huo upumbavu na uita upumbavu, hajauumba Mungu.
Mtumishi, labda hii sio dalili ya siku za mwisho, sababu katika Ufunuo kunasema zitakuja siku na mambo mengine ya zamani yatapita na mapya yataanza. Labda katika maono yako wewe, ongezeko la vitendo hivi vya ajabu nyuma yake hakuna ishara?
Ni asante sana ndugu mwandishi, ni unauliza swali zuri sana. Kwa mujibu wa neno la Mungu, na haya yamesemwa na Yesu mwenyewe kwenye Mathayo 24, yamezungumziwa dalili za nyakati za mwisho na nyakati, dalili mbaya ambazo ni miongoni mwa hizi ni matetemeko na vitu na vita. Kwa hiyo hata hii ni dalili, lakini haitusababishi kwamba tuliachilie liendelee, kwa sababu Yesu bado hajanyakua kanisa lake. Manake tunatakiwa kuwafundisha watu wasiingie kwenye uharibifu. Ni dalili za nyakati za mwisho, lakini kimsingi ni kwamba sio swala la moja kwa moja kwamba tuliruhusu liendelee kwa sababu tu ni dalili zilizotabiriwa. Kwa maana hiyo nasemaje? Biblia inasema ni Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, nimekuchagua, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo miongoni mwa dalili za kuzimu, miongoni mwa dalili za nyakati za mwisho ni pamoja na huu uharibifu, lakini kwa sababu kanisa la Kristo bado liko duniani, ni lazima lisimame na watumishi tusimame, ili uharibifu huu usiingie kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Hata kama ni dalili zimetabiriwa sawa, lakini tukifundisha neno la Mungu tutaishi salama, kwa sababu Biblia inasema milango ya kuzimu haitatushinda, haitalishinda kanisa. Maana yake ni nini? Inamaanisha kwamba tukisimama sawa sawa, tukawafundisha watoto ushoga, hata ukiingia dunia nzima, kimsingi Tanzania tutapona na tutakuwa salama, kwa sababu sisi tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu huyu huyu aliyetuponya. Kama mnifuatilia sana, nimezungumzia kipindi kile cha majanga ya corona, ndio nazungumzia na ushoga, na ninachosema hapa, tunasimama, tuna mikakati kwamba vijana wetu hawataharibika, na kama kimetokea ameingia uharibifu umewakuta, uharibifu huo tutauhakikisha unaumbuka mahali popote ambapo upo. Kwa nini? Sisi tumewekwa hapa duniani kama mawakili wa siri za Mungu, kuliombea kanisa, kuliombea taifa Kuombea uongozi wetu uliopo, kuombea vijana wetu. Na ninaposema kama kuna hila pengine kwa bahati mbaya ilipita ikafanya uharibifu, hata kama imetengenezwa vijana wengi, kimsingi ni kwamba hao vijana watatoka, na naamini kwamba wanakwenda kuokoka kuliko mnaofikiria. Baada ya ujumbe huu kuwafikia vijana, watatoka kwenye uharibifu kabisa.
Huyo ni mtumishi Paulo Phillipo. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Bernard Komba